Sheria ya fedha mwaka 2023 imesikilizwa hii leo mbele ya majaji watatu wa Mahakama Kuu, David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi, waliowasilisha kesi hiyo wakitaja kuwa sheria hii ya fedha haikufuata mwelekeo ufaao kama ulivyoratibiwa katika katiba na kuwa mswada huo haukuwasilishwa mbele ya Seneti. Hivyo basi wanaitaka sheria hii kusitishwa. Aidha, wanaojibu mashtaka nao wamesisitiza kuwa mkondo uliotakikana ulifuatwa. Uamuzi wa kesi hiyo utatolewa tarehe 24 mwezi wa Novemba.
Two bases, we humbly submit that the two VAT amendments are constitutional and should stand. With that, I invite my learned senior, Mr. Otieno.
With the court's kind permission, I have agreed with my colleague that I'll go first before the court.
Providing a simpler way out. The very same respondents are the ones who spiritedly argue that it is not the business of the court or the petitioners to debate on matters policy. My Lord, our simple answer is that it is not the business of the court, and we agree with them. Nor is it the business of the petitioners to inform the respondents on how to craft policy or enact the same. The same is provided in the Constitution. Their marking scheme is the Constitution. That is all, my Lords and my lady.
Thank you. E227 of 2023, Azimio la Umoja.
My lords and my lady, with your kind permission once more. Now, in my brief rejoinder, firstly, on the question.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuletea kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3, lakini kwa sasa.